Pole kwanza, pole kwanza, pole sana.
Ndio, ni mwalimu na sio wachezaji.
Kwani timu yenu haiwezi kufungwa, si ni mchezo wa mpira wa miguu?
Mara tatu mfululizo nyumbani. Hamna mwalimu.
Kwa hiyo imekuumiza sana kufungwa mara tatu mfululizo. Shida nini? Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho unamshauri mwalimu na uongozi?
Yeye ni mwalimu, kwa nini asiwaongoze wanafunzi wake vizuri? Anatuharibia.
Kwa mwalimu kaongoza vibaya.
Sasa kwani wewe unaona amekosea wapi mwalimu?
Jamani, naombeni nipite.
Kwa hiyo kitu gani unamwambia Engineer Hersi? Engineer Hersi unamwambia nini mpaka sasa hivi?
Pole jamani, pole.
Hamtaki kwa sikilizeni basi, hamtaki kufanya hivyo basi inatosha.
Tuondoke Marco.
Mapema sana kocha.
Mtaani kwetu. Eh?
Makocha imekuwa mapema sana.
Amna, sio mapema, sio mapema.
Angalia kamera, angalia kamera.
Kwa sababu gani?
Kiufundi labda mlipotea wapi?
Angalia hata hesabu unachofanya, unashinda kufanya hesabu kama vile. Hesabu gani unafanya vile unatoa watu tayari washawaka, unajua. Kuna watu naingia, kuna watu walikuwa wanatoka mapema. Sio kipindi cha kwanza.
Bado ugeni.
Hamna, sio bado geni. Unakosa mechi kama hii, mechi ngumu. Kama bado geni, basi hata watu wengine wamsaidie. Wamsaidie watu wengine. Watu si wapo kama kina Dabo, kina nani wote si wapo wale.
Mlisema leo ni mechi kweli, kesho itakuwa ni siku ya kupiga kura. Ni kweli ni mechi kweli leo kwa namna ambavyo mmetazama?
Yaani kwa leo wametuangusha kusema kweli. Yaani leo tumetuangusha sana, tumeacha kazi nyingi sana za kufanya.
Maeneo matatu ambayo mmekosea leo unaamini?
Yaani kwa kama sisi tumeenda style hii, basi hamna kabisa, hamna chochote tunafanya.
Hivyo unaamini usemi kwamba kikosi chenu kimeshuka kiwango?
Sio kama kiasi kumshua wangu. Ila tatizo tu wachezaji sasa hivi hawajitumi. Yaani sijui tatizo nini? Yaani tuambie hata kina engineer basi watusaidie waamuzi wa wachezaji, tatizo wana nini? Tatizo nini? Kama mishahara basi wawape, kama tatizo nini basi tujue.
Prince Dube mnamwacha anakomaa dakika 90 na hamna anachokifanya.
Yaani dadangu, yani sijui nikwambie nini, yani ni leo yani da kusema kweli, yani da. Yaani tunaondoka yani hata majumbani kwetu. Yaani hata tuwe tuseme nini yani dadangu, da mimi sina cha kuongea lakini
Kwa hiyo umemisi Gamondi. Gamondi umemisi.
Yaani sio kama kuumiza hata kama kocha.
Zika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans na Al Hilal wakimaliza kwa mabao mawili. Bwana Faza, heshima yako.
Asante sana.
Kiufundi dakika 90, namna ambavyo umeuangalia mchezo na imani una uzoefu katika mchezo wa mpira wa miguu. Yanga labda mlikosea wapi leo kuweza kupoteza?
Tumekosea kumtoa Kabuya kwa maana Nzengeli.
Duke Abuya na Nzengeli hawakustahili kutolewa.
Duke Abuya na Nzengeli. Hawastahili kutolewa.
Nani kwa jicho lako alistahili kutolewa sasa?
Alikuwa anastahili Aziz Ki.
Aziz Ki watu wengi kwamba wameonekana kama kumlalamikia. Unadhani kocha labda alikuwa anaogopa kumtoa kutokana na profaili yake ama shida ilikuwa nini unaona?
Sijui kwa kocha alikuwa na mawazo gani.
Sababu ambazo unaona wewe ukitazama kiujumla ambazo zimesababisha kupoteza katika mchezo wa leo ni nini?
Sababu ni hakuna sababu yote, tulikuwa mechi tulikuwa tumeishika, basi kocha akafanya makosa ndio ile imetokea hivi.
Sasa mmeanza na mguu mbaya tunasema nyumbani. Sasa kitu gani ambacho unawashauri uongozi pamoja na benchi la ufundi?
Wakae watulie tu, wajipange, mambo yatakuwa mazuri.
Shukrani.
Asante, asante.
Poa.
Braza, inauma kwa sababu sisi tunapoteza mechi ya tatu mfululizo.
Kwa nini inauma?
Au nyewe hamjui tunapoteza mechi ya tatu mfululizo?
Si mpira, matokeo ya mpira.
Hata kama matokeo ya mpira, jiulize, timu inafanya vizuri mechi 8, tumefurahia kila siku tunacheka, sisi tunatamba mtaani, tunakuja kupoteza mechi tatu mfululizo, tunafanyaje kiongozi? Kama ndio tunafanyaje? Mechi inauma. Jezi ya Yanga hii tumenunua 45,000, gharama hii sio fake, ni original kabisa. Tumenunua 35,000, tunaingia uwanjani, VIPB tunakaa, tunajua kwamba timu kwa ajili ya kuichangia timu, lakini
Sasa unafikiri nini kifanyike sasa? Unatakaje?
mabadiliko yafanyike.
Mabadiliko gani? Mabadiliko yafanyike ya benchi la ufundi.
Yaani mabadiliko yaliyofanyika benchi ya fundi yaweza akasaidia kiongozi, kwa sababu inatakiwa pia viongozi wajiangalie. Unajua hizi ni taasisi, ni timu kubwa barani Afrika. Sisi kwenye makundi Al Ahly tumepepesha Mamelodi kwa sababu unajua sisi tunaogopeka. Sasa hivi tunaona sasa hivi tumeonewa kwetu. Hii sio haki. Mechi mbili Dodoma tulikuwa nyumbani kwetu tumepoteza 3-1. Leo tupo kwetu kwa Mkapa tunajivunia kwa Mkapa tu, lakini tumepoteza tena. Kwa hiyo inauma kiongozi, inauma. Sio saa, inauma. Jezi tunanunua kwa bei ghali, tunaingia uwanjani tunaangalia.
Uwanjani unafikiri shida iko wapi? Uwanjani.
Shida wachezaji wanacheza kwa kujituma. Sijajua matatizo, lakini tatizo kwenye eneo la ufungaji kiongozi, kwenye ufungaji ndio hamna.
Washambuliaji wote mbona wapo wengi? Dube yupo, Musonda yupo.
Dube, sasa nikuulize kiongozi, taarifa uliyopata kuhusu Baleke taarifa gani wewe ulioipata leo? Taarifa kuhusu Baleke taarifa gani ulioipata? Niambie.
Wewe umepata taarifa gani?
Mimi sina taarifa, namuona yupo juu. Kakaa pale. Yupo juu, sijui taarifa Naambia kwamba kuna taarifa umepata mtandaoni kwamba labda huyo ana majeruhi au ni mgonjwa. Umepata taarifa gani kuhusu Baleke? Niambie taarifa uliyoipata wewe kuhusu Baleke, au usajili wako hujatimia, tuambie labda.
Vipi kwenye mabadiliko ambayo mmefanya Young Africans, unaona ni yalikuwa ni athari pia?
Mabadiliko yaliyofanyika, kiongozi ulikuwepo, umeona mashabiki wamesimama wanasema usimtoe Pacome, Pacome anajitahidi. Dube hakutakiwa kucheza hata kipindi cha pili. Alitakiwa Baleke arudi kucheza. Baleke kwa nini hajacheza mechi? Kwa nini Baleke hajakuwepo mechi kama hii? Baleke kwa nini asiwepo kwa kimataifa? Amesajiliwa kufanya nini? Niambie kiongozi, taarifa yote uliyopata. Mzize tunajua ni majeruhi Mzize, kuna Boka majeruhi, kuna nani Aucho na Andambu, tuambie majeruhi. Tuambie kuhusu habari ya Baleke. Baleke ana nini? Kwa nini asicheze? Baleke akutwa na nini? Ndio mtuambie.
Baleke sasa kwenye mpango wa mwalimu alikuwa jukwani.
Sasa kwa nini asio ameingia? Nikuuliza kitu kimoja. Mzize, sawa. Msonda alikuwa timu ya taifa, unakumbuka unajua hilo. Kwa nini Baleke ameanza naye toka kocha anaingia kaanza naye Baleke? Kwa nini asio kwenye mpango wake wakati kaanza naye mazoezi? Amekuja nani huyu Mdasili katokea timu ya taifa majuzi kaja kuanza. Kwa nini Baleke asianze?
Kwa hiyo kocha ndo kawaua.
Upande mwingine sijajua kwa sababu gani Dube, kwa nini? Labda kocha kapangiwa, huwezi jua. Labda kapangiwa na viongozi ndio maana ikawa hivi. Lakini tutakiwa sisi tushinde.
Uchungu huu unaojisikia ni wasiwasi kwamba mtani wako kesho anaweza kashinda?
Asi, yani hilo swala lazima. Ninavyohisi atashinda mtani.
Mtani atashinda?
Atashinda na
Sema nashinda ile timu imeshakamilika ile baba.
Kwa nini unahisi?
Atashinda.
Unasema?
Huyu ndio mkombozi wa taifa letu sasa hivi Simba. Hii timu tushapotea, tushapoteana tayari hapa.
Mbona mapema sana kati ya Young Africans ndio?
Sio mapema kaka, umeshaangalia timu yenyewe ilivyocheza performance yako ipo chini sana yani. Ah, Gaza niache mimi.
Kidogo kidogo kidogo.
Ah.
Si football. Tusaidie kidogo. Vipi performance ya wachezaji wote ambao umewatizama wa Young Africans?
Yaani basi mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema kwamba Mungu atujalie kesho Simba hajashinde.
Usilie sasa, ndo football.
Ba mimi siwezi kaongea bwana.
Football. Simba mtani wako kidogo mzungumzie kesho. Anacheza na Bravos, timu ambayo imefika saa 10 leo.
Simba namuombea dua zote kwa Mwenyezi Mungu apate kushinda, atupate kutokoa katika jenga hili. Haiwezekani Simba Yanga hadi tukapoteza. Haiwezekani kabisa.
Unamwombea Simba?
Dube, hii ndio mikosi yenyewe. Tuombe tu Mungu Simba amke, tuombe Mungu Simba amke salama apate kushinda, tupate kufurahi taifa letu. Basi. Hamna timu tena, tushapoteana kaka.
Kwa Simba ndo anabeba tumaini la Watanzania wote.
Nani tena mwingine hapo unavyoona? Hamna mwingine tena. Angalia timu yetu sasa hivi tushapoteana. Tunajitahidi kuja kusupport wapi? Leo tumeacha kazi zetu zote, tumekuja kusupport chama chetu.
Lakini si mna German machine.
Basi niache.
Pole kwanza, pole kwanza, pole sana.
Oh, shida ni mwalimu na sio wachezaji.
Kwani timu yenu haiwezi kufungwa, si ni mchezo wa mpira miguu?
Mara tatu mfululizo nyumbani. Hamna mwalimu.
Kwa hiyo imekuumiza sana kufungwa mara tatu mfululizo. Shida nini? Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho unamshauri mwalimu na uongozi?
Yeye ni mwalimu, kwa nini asiwaongoze wanafunzi wake vizuri? Anatuharibia.
Kwa mwalimu kaongoza vibaya.
Kwani wewe unaona amekosea wapi mwalimu?
Jamani, naombeni nipite.
Kwa hiyo kitu gani unamwambia Engineer Hersi? Engineer Hersi unamwambia nini mpaka sasa hivi?
Pole jamani, pole.
Sikilizeni basi, mtaki kufanya hivyo basi inatosha.
Tuondoke Marco.